Unataka uingie katika ndoa takatifu? Unataka Mungu akupe mume au mke aliye bora? Njoo hapa nikupe ujanja, njoo hapa nikufundishe jambo. Unahitaji kupata karatasi nyeupe, karatasi nyeupe kabisa, isiwe na kitu chochote, isiwe na andishi lolote. Lakini pia unahitaji kupata mshumaa. Ukishapata hivi vitu viwili, mshumaa pamoja na karatasi, andika majina ya watu wote ambao umewahi kukutana nao kimwili, mpaka huyo uliye naye sasa hivi muandike hapo, mpaka huyo ulio naye sasa hivi, kama umewahi kukutana naye tu kimwili, muandike katika hilo karatasi jeupe. Teketeza hilo karatasi huku ukisema, ninavunja maagano yote ambayo nimewahi kuagana na nyinyi watu. Ninaondoa kila nuksi na mikosi na mabaraa ambayo nimeyapata nikiwa na nyinyi watu. Kuanzia leo ninajitakasa. Kuanzia leo ninaondoa nuksi zote ambazo nimekutana nazo au nuksi zote zilizonikuta nikiwa na nyie watu. Maagano yote niliyoagana na nyie watu, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, leo ninayavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaanza upya maisha yangu, ninajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nuia huku karatasi likiendelea kuteketea, kwa sababu ulipokutana na hao watu kimwili, kuna maagano yalifanyika pasipo wewe kujua. Kuna nuksi ulizibeba, kuna mikosi uliibeba. Kila mtu ana mikosi yake huko, kila mtu ana nuksi yake. Unapotembea na mtu, jua kwamba kuna kitu ambacho unakichukua. Unapoteketeza hiyo karatasi, nenda mbele za Mungu ukimwomba mwenza wako. Hauna mtu yoyote, yani hauna Asumani, hauna Juma, hauna Jose, hauna sijui Ashura, hauna sijui Viki, hauna mtu yoyote. Nenda mbele za Mungu ukiwa hauna mtu yoyote, na uombe Mungu akupe mke au mume mwema atakaye kufaa. Utaona Mungu atakavyokutendea. Kitu hiki ambacho ninaongea ninashuhuda nacho na ninakuambia ukweli. Teketeza, vunja maagano yote. Kuna mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, mkaahidiana mtaoana, mkaitana mume wangu, mke wangu, lakini akakuacha. Kwenye ulimwengu wa roho unahesabika wewe ni mke au mume wa mtu. Miaka yote, miaka 6, mtu anakuita mume mke, mume mke, matokeo yake mmeachana. Kuna wakati unaweza ukapitia kwenye mahusiano, unaachwa na kila mtu. Mahusiano yanakuwa mazuri mwanzoni, yanavyoenda yanabadilika, yanakuwa mabaya. Huyo mtu tena anakuwa hakutaki. Alikuahidi atakuwa na wewe, mtafunga pingu za maisha, anakuja anakubadilikia katikati. Sio kosa lake, ni wewe. Kuna maagano uliweka na watu, wewe kuna mikosi uliibeba kipindi hicho unatembea na watu wengine, umebeba mikosi. Kwa hiyo hiyo mikosi na hayo maagano ulionayo yanakufunga kuingia kwenye ndoa. Sasa leo nimekupa ujanja, choma hiyo karatasi, fungua milango, sema ninafungua milango.